Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Kama kawaida, kipindi chetu cha Bible Study kinakuja kila siku ya Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili, na mara nyingine tunaweza tukaweka angalizo la kufika mpaka saa 2:30. Karibuni sana. Basi leo katika kipindi cha leo tuna kipindi maalum kile ambacho tunakifanya kila mwisho wa mwezi, kipindi cha maswali na majibu. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor makanisa ya Umoja Church ili aweze kufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibuni sana.
Amen. Basi tuombe. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, asante kwa neema kuu na ya kipekee uliotupa siku ya leo, ambayo tunasogea mbele ya meza yako ili kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali watakaouliza maswali, watakaojibu, ili itusaidie kurahisisha safari yetu ya kuja kwako. Na Baba, tunapokwenda kuanza kipindi hiki maalum kabisa, tunakwenda kukianza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi cha siku ya leo. Basi kama ilivyo kawaida yetu, kila mwisho wa mwezi tuna hichi kipindi maalum cha maswali na majibu, na kwa niaba ya dawati zima la Bible Study tunapenda kuwakaribisheni tena katika siku ya leo. Na hapo ndipo namkaribisha mwenzangu mtumishi Jerry Mkony ili aweze kuingia tupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na aweze kuratibu kipindi cha leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Asante sana dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi ya makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa sala ya jioni, na karibuni wote katika kipindi chetu cha pili kwa mwaka huu, kipindi cha pili kile cha maswali na majibu mwanzo mwisho. Kama kawaida, kwa hivi sasa laini zetu zipo katika mute. Muda mfupi tu tutaweza kuwa hewani, kwa maana kuruhusu wewe uweze kuja unmute na kuendelea na kipindi, lakini nafasi yako ya mwisho ya kwenda kuwa kwa shemasi, tafadhali forward message ile, forward ujumbe ule, forward flyer ile, ukiwataarifu watu kwamba Bible study yako ipendayo ya kanisa la Umoja ipo hewani na imeanza rasmi. Naam, kwa siku ya leo tutaendelea na pale tulipoishia last week, kwa maana ya kwamba tutaendelea katika maswali na majibu motomoto. Kwa sababu hii ni Bible study, tunatamani maswali mengi zaidi yawe kutaka ufafanuzi katika yale ambayo umeona katika Biblia, ama yale ambayo umeona katika ulimwengu wa kiroho, ama yale ambayo umeyaona Kikristo ambayo unataka kupata ufafanuzi wa aina yoyote. Taratibu ni kwamba utabonyeza kwanza alama ya nyota nambari 6, utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ndani ya dakika 2. Atakayejibu, whether ni mchungaji ama mwinjilisti ama mtu yoyote, atapata nafasi ya dakika ya nyongeza. Utajibu kwa jambo kama dakika 3, na dawati itakavyoangalia kama kuna sababu ya kuendelea na mdahalo katika swali hilo, basi tutaendelea hivyo. Ni kipindi cha dakika 60, kama kitakavyotoa uangalizi hapo dada Priska, tunaweza tukaongeza dakika nyingine ya 30. Tunafanya hivyo mara moja tu kwa mwezi, kipindi kile cha mwisho wa mwezi kama siku ya leo, pale ambapo imebidi. Basi kupoteza muda, naona tuko wengi sasa hivi ndani na nje ya Tanzania, ndani na nje ya Marekani. Naangalia lines hapa zinamulika vizuri kabisa. Tunaanza rasmi. Karibu, tuendelee. Tusitegeane. Ni ruksa kabisa kuwa mtu wa kwanza kuuliza swali, usisubiri mpaka mwingine aweze kuuliza. At the same time, kama tunavyosema siku zote, kuna kitu tunajua umeshakifikiria kwa hivi sasa. Usifikiri kwamba ni kidogo mno. Kama umekifikiria kina umuhimu wake, na huwezi kujua swali lako litanufaisha watu wangapi ambao wanatusikiliza sisi sasa hivi live kwa siku hii ya Alhamisi, Saa 1 za usiku kwa saa za pale Texas, saa 10 alfajiri kama tulivyosikia kwa ndugu yetu alivyokuwa anazungumza kutoka pale East Africa, siku hii ya tarehe 25 kwa saa za kwa siku za huku Marekani ambayo ni tarehe 26 pale East Africa. Kipindi kiko live, utapata nafasi kuuliza maswali. Kwa hivyo tuendelee katika hilo. Karibuni. Kama yupo anayezungumza sikusikii. Kuna watu kama wawili walikuwa wamejiondoa katika mute tena wakarudi tena katika mute. Unabonyeza alama ya nyota namba 6 mara moja tu, *6. Ukifanya hivyo inakutoa katika mute. Utajitambulisha kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo ndani ya dakika 2. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu. Jina la kwanza pale ulipo.
Asante. Naitwa Egi na natokea Lincoln, Nebraska.
Amen.
Na swali langu linatoka kwenye John 3:13. Nitasoma hapa kwenye nani ya Kiingereza. No one has ascended into heaven except he who descended from heaven, the Son of Man. Now, haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anayasema. Now, my question is, what does that mean? Kwa sababu nimewahi kusoma Bible in other places when they talk about Enoch and Elijah. So I guess that's my question. I hope that is clear.
Amen. Asante sana, asante sana Daiagi kutoka pale Nebraska kwa swali zuri kabisa hilo. Kama nimekusikia vizuri, swali lako liko katika John 3:18. Unataka ufafanuzi katika hilo. Nitawapa watumishi sekunde chache.
3:13, I'm sorry. 3:13.
3:13. Amen.
Thank you.
Asante sana. Basi tukumbuke hapo ni John 3:13. John 3:13. Nitawapa watumishi sekunde chache kwa sababu iko umerefer kwenye line, I mean sorry, kwenye mstari wa Biblia. Kwa hivyo nitawapa sekunde chache waweze kusoma. Na mtu mwingine yote, kama Biblia yako hard copy ama electronic katika simu yako, katika tablet yako, bonyeza hapo uweze kuisoma and then tuweze kuchangia.
Nisome.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amen.
Amen.
Naomba nimruhusu Brother Jimmy, then nimekusikia Dada Joyce. Brother Jimmy nafikiri anataka kuisoma ile line.
Mimi nilikuwa nataka kusoma neno, kama ataendelea basi ana neno.
Amen.
Endelea, endelea.
Basi nafikiri dawati litasema ladies first. Karibu Brother Joyce.
Amen. Okay, Yohana 3:13
Naam.
neno linasema, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Hili neno la Bwana. Amen.
Amen.
Nikukaribishe baba mchungaji, karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Naomba ongeza sauti kidogo kaka.
Asante sana. Naitwa Mchungaji Kapipi kutoka Dar es Salaam, Tanzania hapa.
Naam.
Ningependa kujibu swali la dada aliyeuliza hapo, maana nadhani amesema kwamba na andiko liko wazi kwamba hakuna mtu aliyepaa kwenda mbinguni isipokuwa yeye aliyetoka mbinguni. Halafu baadaye akawa amenukuu kwa habari ya Elijah nadhani na wengine ambao tunaona katika Biblia kwamba waliweza kuenda huko. Nataka nizungumze kitu kimoja ambacho nataka nijibu kama ifuatavyo, ya kwamba ili kuweza kujua maana ya jibu hili ni kwamba ni lazima tufahamu kwamba mbinguni ni wapi.
Na kama tunavyojua kwamba mbinguni ina maana ni mahali, ni makao ya Mungu, mahali ambapo Mungu anaishi, mahali Mungu anakaa. Kwa hiyo ukisoma Biblia vizuri ni kwamba mpaka sasa hakuna mwanadamu yeyote ambaye amekwisha kuruhusiwa kwenda huko mbinguni, kwa sababu ni makao ya Mungu. Ndio anasema kwamba Yesu tu peke yake ambaye ndo alikuwaga mbinguni ndiye ambaye ana uwezo wa kwenda pale. Ndio maana Biblia inasema kwamba ameketi kwenye kiti cha enzi, yani mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba Mwenyezi. Lakini wengine wote ambao tumesalia, hata kama tukiwa tumelala katika Kristo Yesu ama tumetwaliwa, huwa hatuendi mbinguni. Tunakwenda mahala pengine ambapo Mungu amepandaa. Biblia iko wazi, panaitwa paradise, ili kuweza kusubiri ukamilifu wa yote. Yaani tutakapokuwa mambo yaliyotabiriwa, yaliyoandikwa, yatakapokuwa yamekamilika, ndipo wanadamu wote waliolala katika Kristo na mwisho wa mambo yote, Biblia inasema ndipo tutakapoingizwa sasa katika Yerusalemu mpya. Tutaingia katika Yerusalemu mpya wote kwa pamoja. Kwa hiyo hata wale ambao waliondoka, tunaozungumza kama kina Elijah, hawakuweza kufika kule kwa sababu kule ni kwenye makao ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ambaye aliweza kufika pale ni yule aliyetoka pale, ambaye ni Yesu mwenyewe. Na tukimzungumza Yesu, nadhani kila mtu anafahamu kwamba Yesu ni nani, alikuwa vipi. Ni kwamba automatically, kwa kufupisha, Yesu Kristo alikuwa ni Mungu mwenyewe. Ndio maana alitoka pale. Ndio maana nasema hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu isipokuwa Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo hao ndo ni Utatu Mtakatifu, walitoka pale na ndo makao yake, ndio maana alienda pale, lakini wengine wote hakuna. Ndio maana Yesu alizungumza lile neno kwamba hakuna binadamu, awe ni nabii, awe alikuwa amejaliwa neema ya namna gani, ambaye amekwisha kufika pale, isipokuwa ni Yesu peke yake. Ndio maana alizungumza kwamba hakuna mtu aliyepaa kwenda mbinguni isipokuwa yeye aliyetoka mbinguni. Alikuwa anamaanisha hiyo. Sisi wote tutakwenda baada ya kuwa kila kitu kimekamilika, wote kwa pamoja ndipo tutaweza kwenda kufika pale. Lakini pamoja na yote tunahifadhiwa tu sehemu tukisubiri. Ndio maana Lazarus ukisoma pale Yesu anasema akamwona amelala kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahimu. Sawa, hakuweza kwenda kule. Kwa hiyo bado kuna sehemu tunawekwa kwanza, tukisubiri mambo yote yatakapokamilika, ndipo tutaweza kwenda kuingizwa kwenye Yerusalemu mpya na maisha mengine kuanza. Asanteni sana, nitamani nichangie hilo na kujibu kwa namna hiyo. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Asante sana kwa jibu zuri kabisa hilo. Na mchungaji, nisikia first name John, na kunukuu vizuri last name Kapipi.
Ya kweli kabisa.
Amen. Asante sana. Asante sana katika jibu hilo. Kabla sijarudi kwa muuliza swali, nitampa mtu mwingine nafasi kama kuna mtu anataka kuchangia katika hilo. Kumbuka simu yako iko katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, jibu lako ndani ya dakika 3. Na kama kawaida basi, baada ya kuzungumza ama kama unasubiri nafasi ya kuzungumza, kama huko hewani, bonyeza alama ya nyota nambari 6 ili uweze kuja katika mute tuwe vizuri. Tuendelee. Kama kuna mtu mwingine anataka kuchangia katika hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Amen.
Okay. Kuna mwangwi Jerry unapoongea, so I just wanted to let you know kama sauti yako inajirudia rudia mara mbili, hata ya kwangu nayo inasikika hivyo hivyo.
Amen. Kuna kitu tumeweza kurekebisha hivi sasa, hapo vipi?
Hapo imekaa sawa. Amen.
Amen. Asante sana. Alikuwa ni mke wangu Nissan akiniweka sawa katika hilo, na kushukuru sana. Basi nirudi kwa dada Agi kutoka pale Nebraska. John 3:13 sasa imeeleweka, uko vizuri?
Yes, tuko vizuri. Nashukuru sana. Barikiwa.
Amen, amen. Na katika jibu la mchungaji Kapipi, nimesha kulisikia hili swali kilishambuliwa before katika programs nyingine. Jibu pale lipo katika Utatu Mtakatifu. Ukiweza kukumbuka hiyo concept ya Utatu Mtakatifu, basi moja kwa moja utaweza kuelewa. Watu wengi wanasema kwamba ilikuwaje, tunafahamu kwamba Yesu alizaliwa kama tulivyozaliwa sisi wengine, then utasemaje kwamba ametoka kule? Kwa hivyo jibu liko katika ile concept ya Utatu Mtakatifu. Ukiweza kukumbuka na kuelewa vizuri, Utaweza kupata jibu zuri kabisa katika swali hilo. Asante sana Dagi kwa swali lako zuri kabisa, na mchungaji Kapivi live kutoka pale Dar es Salaam Tanzania kwa jibu zuri kabisa. Tuendelee. Bonyeza kwanza alama nyota nambari 6, unajitambulisha pale ulipo, swali lako ndani ya dakika 2. Kuna line zaidi ya 70 hivi sasa katika line katika kipindi. Najua maswali yapo, tusitegeane. Alama ya nyota nambari 6. Alama ya nyota nambari 6. Tuendelee watumishi. Na imani kwamba nasikika vizuri, si ndio?
Amen, amen.
Amen. Asante sana. Asante baba mchungaji.
Iwe.
Amen, amen, amen. Karibu. Jina la kwanza na pale ulipo.
Asante. Ya, mimi naitwa Navo kutoka PA.
Amen.
Swali langu ni hili. Je, wakati baada ya unyakuo sasa tuko na Bwana Yesu, je, tutatambuana kwamba huyu ni fulani na huyu ni fulani ambaye nilikuwa naye duniani, ama kwa walioolewa, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu? Je, tutatambuana ama tutakuwa jinsia moja tu? Yani hapo sijaelewa.
Amen. Swali zuri kabisa hilo dada Navo kutoka pale PA. Aha, nikaribishe yote, bonyeza alama ya nyota nambari 6 star 6. Utaweza kuwa hewani. Jina la kwanza pale ulipo, tutakupa dakika 3 katika kujibu swali hilo. Swali ikijaribisha kwenye paraphrase, anasema kwa wale ambao wataweza kupenya waende kufika kwa Mungu, tutakapofika kule tutakumbukana, tutatambuana, ama itakuwa ni souls peke yake? Swali zuri sana hilo. Alright, nitaanza kuita watumishi ambao nawaona, lakini kwa uzito wa hili swali nafikiri nitaanza moja kwa moja na mchungaji kiongozi, mchungaji Nasua. Tukifika kule, kuna mwongozo katika Biblia?
Amen.
Kama kuna mwongozo wa Biblia, tunaomba utupe unavyofikiria katika hili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kimsingi nilikuwa najaribu kutafuta andiko moja, naweza nikaendelea kulitafuta, lakini nitaongea kwa kifupi kwanza. Kimsingi, ukiingia mbinguni, hata ile hali ya kutamani au ya kufikiria jambo lolote la duniani, unaweza usiruhusu hata ufahamu wako kufanya hicho kitu, kwa sababu ni mazingira ambayo ni unique kabisa. Yohana amezungumza, na ndio natafuta mstari, kama mtu atakuwa ameupata ataniambia. Yohana alizungumza kitu ambacho pengine ilikuwa nimekisoma sehemu nyingine, kwa sababu najua tutavikwa mili mipya, tukiingia tutafanana na jeshi la mbinguni, hatutakuwa na hii mili ya kawaida. Lakini Yohana anasema aliona watu wa kila kabila, watu wa kila taifa wamezunguka kile kiti cha enzi. Sasa hilo andiko nilikuwa najaribu kulitafuta, sijaliangalia, lakini liko kwenye Ufunuo. Kama kuna mtu atalipata anaweza akalielezea. Sasa sijui Kulingana na Yohana alivyoona, kama tutaonana, huyu hapa ni Jerry alikuwa anaongoza Bible study, huyu hapa ni Priska, huyu ni nani, sijajua hiyo, lakini najua tutavikwa miili mipya. Lakini Yohana katika Ufunuo alisema aliona watu wa kila kabila. Kwa hiyo maana yake aliweza kuwatambua hawa labda ni Wanyakyusa, hawa ni Wakikuyu, hawa ni nini, watu wa kila rangi. Maana yake alikuwa anajua kabisa hawa labda ni Waafrika na hawa ni watu wa namna fulani. Mtu mmoja amenitumia Ufunuo 7:9, ngoja niangalie. Asante sana Dada Sofia kwa kunitumia hilo andiko la Ufunuo 7:9. Hebu mtu mmoja atusomee Ufunuo 7:9.
Ufunuo 7:9.
Nasema hivi.
Amen. Baada ya hayo,
Baada ya hayo, go ahead Jerry, go ahead.
amen. Ufunuo 7:9. Baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Amen.
Amen. Basi hilo ndo andiko ambalo nilisema ni share kitu ambacho Yohana alionyeshwa, lakini najua tutavikwa miili mipya. Sasa sijui hapa Yohana alivyoonyeshwa itakuwaje kwa hapo, na mimi mwenyewe sijaelewa vizuri, lakini nitaka tu nitoe hiyo reference ili watu waweze kuona, na kama kuna mtu wa kuchangia hapo awe huru.
Amen. Sana sana baba mchungaji kwa kutuanzishia hapo, na kama mchungaji alivyoweza kutoa ari ama kutoa changamoto, ametukaribisha wengine tujaribishe kuchangia katika lile swali. Kumbuka muuliza swali ataka kufahamu wale wateule tunapokutana kule tunapoamini tunakwenda kwa Mungu, je, tutatambuana? Mtu yoyote karibu. Simu zipo katika mute, kama unazungumza sikusikii, na kama sikusikii husikiki. Cha kwanza utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6, itakutoa katika mute. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo. Nitakupa mpaka dakika 3 katika swali hili. Tuendelee. Amen. Inapoonekana aidha hakuna jibu tofauti, japokuwa nasikia line inafunguka. Karibu ambayo umefungua line. Labda nikumbushe, ukijaribisha kuzungumza unabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu. Ukibonyeza mara ya pili inakurudisha tena katika mute.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Taanza na mama mchungaji, then nitakuja kwa mchungaji. Karibu.
Ni Bibi Favor alisema Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mama Favor.
Bibi Favor.
Oh, Bibi Favor, I'm sorry. Karibu.
Mimi Bibi Favor kutoka Louisiana. Ninavyojua mimi na nikisoma neno linaniambia wote wote tutabadilishwa, tutafanana naye. Mimi naona pale wote tutakuwa kama mimi tukiingiaga katika ulimwengu wa roho naonaga tutakuwa tunafanana wote, tuko kama malaika atakayebahatika kufika hapo mbinguni. Lakini hakuna kusema hii ni sura ya fulani, ni sura ya fulani, ni sura, huyu ni mume wangu, huyu ni mume wangu. Mimi katika ulimwengu wa roho huwa hiyo siifikiriaga. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana Bibi Favor kwa changizo zuri kabisa hilo. Sauti ya pili nimesikia pale, nafikiri kwa Reverend John. Karibu tena.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Swali zuri, hata mimi nimelipenda na ningependa nilichangie kama ifuatavyo.
Kuna matukio fulani ambayo yameorodheshwa kwenye Biblia ambayo ningependa niyazungumze ili kuweza kuweka jambo hili vizuri zaidi. Jambo la kwanza, kama tunasoma Biblia vizuri, ni parable ambayo Yesu Kristo aliitoa ambayo ilikuwa inamhusu yule maskini Lazaro pamoja na Ibrahim. Anasema na yule tajiri, anasema yule tajiri alipokuwa amekufa alimuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro akiwa kifuani kwake. Kwa hiyo aliweza kumtambua kwamba yule ni Ibrahim na yule ni Lazaro. Na kama mnakumbuka kwamba huyu tajiri alikuwa ni kijana wa siku za wakati ule, lakini Ibrahim alikuwa amelala katika Mungu miaka mingi sana. Kwa hiyo hapakuwepo na picha ambayo tunaweza tukasema yule tajiri aliweza kumuona Ibrahim, lakini alipofika kule alimuona na akatambua kwamba yule ni Ibrahim na yule pale ni yule maskini Lazaro. Kwa hiyo hiyo inanipa picha kwamba kuna kufahamiana. Alafu jambo la pili, kama tunakumbuka vizuri, nataka nizungumze pale ni lile kwenye mlima wa mabadiliko ambako Yesu Kristo alikuwa kwenye maombi na wale three apostles. Anasema wakiwa kule, baadaye alijiliwa na mili ambayo ilikuwa ni Elijah pamoja na Moses. Alafu Petro akawatambua wale watu. Sasa tujiulize swali, Petro hakuwepo wakati wa Elijah na hakuwepo wakati wa Moses. Aliwezaje kuwatambua wale watu? Ni kwamba tayari kwamba hata kama tutavishwa miili ya utukufu bado tunatambuana. Halafu anakuja tena jambo lingine nataka nizungumze. Yesu pia alikuwa anajibu swali kwa Masadukayo. Walimuuliza kwamba kule kwenye kiama kule itakuwaje? Ndio akatoa ile mafafanuzi kwamba mtu alioa kafa akaolewa kafa akaolewa. Then the end wakauliza kwamba je, kule atakuwa mke wa nani? Ndo Yesu sasa akajibu akasema, mwapotea kwa sababu hamjui maandiko. Akasema kule hakuna kuoa wala hakuna kuolewa, tutakuwa wote kama malaika. Ndo neno liko pale, tutakuwa wote kama malaika. Kwa hiyo ni kwamba ni kweli hakutakuwa na jinsia kule mbinguni, hakutakuwa na jinsia, ndo andiko liko wazi kwamba tutakuwa kama malaika kule mbinguni, lakini sura zetu tutapewa kulingana na namna tulivyo, kwa sababu mwanadamu hivi anavyoonekana kwa nje, ile body structure ya nje na hata ile ya spiritually iko vile vile, kwa sababu tuna mwili ambao unaitwa ni mwili wa roho, spiritually uko vile vile. Kwa hiyo mimi ule mwili wa roho unapokuwa umeondoka kwenye mwili wangu wa mwili, ndipo sasa huu mwili wangu anasema huyu mtu amekufa. Kwa hiyo ule mwili wangu namna nilivyo unaondoka vile vile, sawa, kuacha huu mwili wa nyama, unaenda unachukua ule mwili wa roho kwa sura ile ile. Kwa tutafahamiana, na ndio maana ukitaka, mimi naamini hivyo kwa sababu ifuatavyo, najenga hoja yangu kwamba ndio maana hata malaika wenyewe ambao tunawazungumza wao pia wanafahamiana, wanatofautiana hata kama wana miili ya malaika. Ndio maana wale waliojiliwa na malaika wakaweza kuidentify kwamba huyu hapa ni Gabrieli na huyu hapa ni Mikaeli. Unaona? Kwa ina maana wanafahamiana watu kwamba huyu ni Gabrieli na huyu ni Mikaeli. Kuna namna fulani ambavyo Mungu atakuwa ametengeneza ambayo itatusababisha kila mtu ajue kwamba huyu ni wa namna fulani na huyu ni wa namna fulani. Lakini issue sasa ya kuja kusema kwamba si mambo ya kuolewa kama alivyosema mchungaji kiongozi na sio kwamba unaanza kuwaza si ya dunia, huyu alikuwa mke wangu, huyu alikuwa vipi, si naweza no, hiyo biashara nadhani tutapewa hilo wazo, lakini kutambua kwamba huyu ni fulani tutafahamu. Na ndio maana tumekuwa tukiamini kwamba hata wale wapendwa wetu ambao wamelala katika Kristo Yesu, tukifika kule tutawaona. Sasa utajuaje kama huyu ndio yeye, kama atakuwa hatutapewa mili ambayo itakuwa different? Tutakuwa ndiko malaika kweli, lakini tutakuwa na mili ambayo itakuwa ni different, ambayo itakusababisha wewe kufahamu kabisa kwamba huyu alikuwa ni mwanangu, huyu alikuwa ni mtu fulani. Lazima itafanyika hivyo. Ndio maana Musa alivyotokea pale, alirudi na mwili wake kama Musa, Petro akaweza kumtambua, na Elijah pia akaja kama mwili wake kama Elijah, na Petro akamtambua mpaka akasema tujenge vibanda hapa. Kwa hiyo ile mili yetu ya rohoni haitakuwa tofauti na mili yetu tulionayo ya mwili. Ndio maana kwa hiyo tutafahamiana kabisa tukifika kule mbinguni, tutafahamiana kabisa. Ila sasa mambo mengine sasa ya ulimwenguni haya hayataruhusiwa tena kuingia kule, kuwaza kwamba nitaoa au nitafanya kitu fulani, hiyo haitakuwepo kabisa. Ningependa nichangie hivyo kwa ufahamu na ufahamu mimi juu ya jambo hili. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Sana sana katika jibu zuri kabisa hilo. Nafikiri umeweza kulipanua vizuri kabisa na litakuwa limeweka maana nzuri zaidi kwa wengi zaidi. Nitatoa nafasi ya mwisho katika kujaribisha kuchangia swali hili kabla sijarudi kwa dada Navo muuliza swali hili. Mtu mwingine yote kama uko tayari kuongeza katika hilo, ukijisikia, alama ya nyota nambari 6. Nitatoa sekunde kama 10 nione kama kuna mtu anataka kuchangamkia hilo swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nimesikia sauti ya dada Olivia nafikiri New Jersey. Karibu.
Asante, tuko sehemu nzuri. Yaani hapa hapa katika hilo swali kuhusu hiyo mili, kuna kitu ambacho waga kinanichanganya kidogo, ambacho na mimi labda kwa jinsi mchungaji alivyoelezea hapo kwamba hii mili ya duniani tutaiacha hapa duniani, kule tutapewa mili mingine ambayo inafanana na hii. Sasa kuna kitu ambacho waga nikifikiria, Bwana Yesu alipokuwa anapaa kwenda mbinguni, wale wanafunzi wake walimuona akipaa vile vile na mwili wake, na wakati tunaambiwa kwamba mili inabaki hapa duniani kidogo hapo, yani waga pananichanganya kidogo. Kwa hiyo Bwana Yesu alienda na ule mwili wetu wa hapa au ilikuwaje? Kidogo na mimi labda sijui kama nimeleta tena swali lingine au bado ni pale pale kwenye miili tunayoongelea. Utanisamee kama nimetoka tena nje ya swali. Amen.
Amen. Na nafikiri upo ndani ya swali, naweza nikaita swali part B. Tumepata part jibu la swali la kwanza kwamba tutatambuana. Umeweka part B ya kuonyesha tofauti ya vile ambavyo Yesu aliondoka kwa mujibu wa maandiko na vile ambavyo maandiko hivi yanasema kwamba sisi tunazikana. Na nafikiri kuna mtu katika kuchangia atakumbusha swala la ufufuo hapo, tutaenda from there. Nikaribishe line kwa mtu kujaribisha kuchangia swali hilo part B kabla sijaenda kwa original question ambalo imeulizwa. Naona kama inaendana pamoja, kwa hivyo nitaruhusu. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, nitakupa dakika 3 kujibu. Okay. Wakati nafikiri watu wanajaribisha kupekua Bible, nitabaki na swali la dada Olivia hilo. Naomba nirudi kwa dada Navo katika lile swali la awali. Tupo sawa katika majibu uliyopata kwa siku ya leo?
Ndiyo, tupo sawa, nimeelewa kabisa. Asante.
Amen. Sana sana kwa swali zuri. Na tunaendelea sehemu ya pili ya ile swali kama tulivyosikia pale. Swala zima la mwili na kutambuana siku ya mwisho. Tunafahamu na tumesikia mara nyingi tu mwongozo ukiwa ni kwamba mwili tumeuzika hapo chini, soul yako kwa maana ya roho yako ndiyo inayokwenda kule. Je, siku ya mwisho, siku ya ufufuo, na mwili wako nao utanyanyuka kaburini? Kaburini. Karibu mtu yeyote, alama nyota nambari 6, star 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Naomba sauti kidogo, japokuwa nahisi ni mchungaji Ruela huyo.
Umetambua vizuri. Na niko mahali ambapo magari yanapita, unaweza kusikia kelele, lakini tajitahidi kujibu. Tukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 kianzia ule mstari wa 53, neno la Mungu linasema maana huu Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 53, maana sharti huu uharibikao, yani huu mwili uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Wa 54 anasema basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa na kushindwa. Sasa anachozungumza hapa ni kwamba upate kuyatambua haya mambo katika hali tunapozungumza katika hali ya mwili wetu huu tulionao una mipaka. Mwili wetu huu tulionao una mipaka. Macho yetu ya nyama hayawezi kuona mambo ya rohoni. Huu mwili wetu tulionao hauwezi kugusa mambo ya roho. Mkono wangu huu hauwezi kugusa kitu kinachoitwa roho. Sasa Huu mwili utakapobadilishwa, utakapotolewa huu tulionao, ukavalishwa ule mwili mwingine, ule mwili unakwenda, una uwezo wa kugusa roho. Nizungumze kitu kimoja. Mungu alipomuumba mwanadamu akasema huyu ni Jerry. Jerry sio mwili, Jerry ni roho. Alipopuliza ile pumzi akatoka kwamba ni Jerry, ni roho. Jerry ni roho, si mwili. Kwa hiyo Jerry ana identity, ile roho ya Jerry ina identity ambayo ni Jerry mwenyewe. Ni ile unapovalishwa mwili ndipo watu wanadamu wa kawaida anapozaliwa kazaliwa katoto, wanadamu wenye macho ya nyama wataweza kuona. Yesu alikuwa ana exist katika ulimwengu wa roho, akaja ili aonekane katika dunia, wanadamu waweze kumuona, ilibidi avae mwili. Angebaki katika ile hali ya roho ya kiungu, mwanadamu tusingeweza kumuona Yesu. Sasa basi, mtumishi, nimesahau mchungaji, huyo mchungaji alizungumza ni kwamba ni kweli tutatambuana. Kwa sababu gani? Kwa sababu una identity. Ni kama vile unazungumza mambo ya sasa una nini, yani wewe roho yako utakapokuwa na macho yangu ya kiroho, nitakapokuwa katika hali yangu ya kiroho, nitaweza kumtambua huyu ni Jerry, kwa sababu Jerry ana identity yake kama Jerry, hata kuwa Jerry mwingine ni yule yule, lakini kwa sababu nitakuwa na macho yangu ya rohoni nitaweza kumtambua. Lakini pia upande mwingine tumezungumza kwamba unaweza kutambua kina Elia, kina nani, kwa maana nyingine kweli, japokuwa kutakuwa na kuoa na kuolewa, tutaweza kumtambua Jerry, ataweza kutambua huyu alikuwa mke wangu, kwa sababu identity ya Nissen inajulikana kwa njia ya roho, lakini hatakuwa mke wako tena, atakuwa ni mwingine tofauti, lakini anajulikana kwamba ni Jerry, huyu anajulikana ni Nissen, kwa sababu katika roho zile zinavyotambulikana zile ni katika ulimwengu wa roho. Sasa alizungumza habari hili swali ambalo lilikuja la mwisho kwamba Yesu alichukuliwa katika mwili. Wanafunzi walimuona na hata zile misumari alionyesha katika ile misumari, lakini upate kutambua wanafunzi walikuwa hawako wana macho ya nyama, wasingeweza kumuona Yesu akiwa katika roho. Yesu ule mwili aliokuwa anaonyesha ni mwili wa kuwasaidia waweze kumuona, lakini alipokuwa anapaa ule mwili aliuacha mahali, asingeweza kwenda nao ule mwili. Hata wengine walimuona nani huyu Elia anapaa hewani eh? Wale Petro na Yohana na Yakobo walipokuwa na Yesu wakamwona Musa, wakamwona Elia, waliwekwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana walikuwa katika, Petro anashangaa, sema tuweke vibanda hapa na hapa, ameshachanganyikiwa. Yesu amemfungua macho. Nakumbuka Elisha anaongea na Gehazi, nani mtu wake ambaye alikuwa ni msaidizi wake. Wamezungukwa na jeshi la malaika, lakini alikuwa katika mwili haoni. Yes, Elisha akamwambia, akamwomba Mungu, naomba umfungue macho kidogo, yaani ampeleke katika ulimwengu wa roho aweze kuona. Alipofunguliwa macho, Gehazi anaona, oh, kumbe tumezungukwa na jeshi la malaika na magari ya moto ambayo yalikuwa katika ulimwengu wa roho, asingeweza kuyaona kama asingevalishwa macho ya rohoni. Kwa hiyo mambo ya rohoni, tutakapoingia katika ulimwengu wa roho tutaweza kutambuana, kwa sababu kila roho ina identity yake, inatambulikana, na kwa sababu tuna macho ya rohoni tutakuwa tunaonana na kujuana katika hali zetu za kiroho. Niishie hapo, nisiendelee nikamaliza muda. Mungu awabariki. Kama kuna mwingine anaweza kaongezea. Asante sana.
Amen, amen. Asante sana Mchungaji Rwela kwa jibu zuri kabisa hilo. Na especially katika ule mstari ningeshauri watu wajaribishe kusoma tena na tena. Ni mstari ametaja mmoja, lakini nafikiri katika maelezo yake amekwenda na kusoma mistari miwili. Nafikiri ukienda kuisoma yote kwa pamoja utapata ile concept vizuri. Wakorintho wa kwanza mlango 15 amesema 53, lakini imekwenda mpaka 54. Jaribisha kusoma tena ile. Labda nijaribishe kukunja mkono kidogo hapo Mchungaji Rwela, kukunja kidogo, na nitakupa dakika kama mbili. Jibu lako limeeleweka vizuri kabisa mwanzo mwisho. Kuna sentensi moja however ambayo imekaa kiroho, of course in Bible study tunajaribisha kuona kama tunaweza kufungua fungua kwenye kitabu tuweze kuiona. Umesema kwamba Yesu alikuwa anapaa, Wale waliomuona walimuona kwa macho, lakini mwili ulibaki. Sasa unajua utaulizwa hapo, ulibaki wapi na uko wapi? Kaburi linafahamika, lakini hayupo.
Amen, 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 amen.
Amen.
Nilichokuwa nazungumza hapo asante sana. Nilichokuwa nazungumza ni kwamba Yesu alipokuwa anazungumza, alipokuwa anapaa, ni kwamba mwili unaweza ukawa usionekane, lakini nilichokuwa Yesu alichokuwa anafanya ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wamuone jinsi anavyoondoka duniani, kwa sababu wanadamu katika hali ya mwili wetu wa kibinadamu na macho yetu ya kibinadamu tusingeweza kumuona, Ni kama Elisha alivyokuwa anamuona Eliya anapaa, anachukuliwa na gari la moto, anachukuliwa na upepo wa kisulisuli, anamuona anaondoka, lakini mwili ule hauwezi ukaingia mbinguni. Ndio maana nimekupeleka kwenye Wakorintho kwanza pale 15 kwamba ili uweze kuingia mbinguni au iweze kuingia katika ulimwengu wa roho, ni lazima huu unaoharibika uvae kutokuharibika. Huu mwili ni lazima, nasema anazungumza pia pale, parapanda itakapolia, Wathesalonike, parapanda itakapolia tu tutabadilishwa. Yaani wale ambao tuko hai, huu mwili huwezi ukaenda nao mahali popote, huwezi ukaenda nao mbinguni, hauwezi, kwa sababu ni lazima ubaki mahali. Inaweza si ikatupwa popote au ikayeyushwa kwa namna moja Mungu atakavyojua. Lakini Yesu hausingeweza kuingia na mwili huu mbinguni ambao umepigwa misumari. Alikuwa anaonyesha makovu, anaonyesha, anasema, anamuonyesha hata nani, Tomaso, anambia hebu shika hapa kwa mkono huu wa kibinadamu, unashika mwili wa mwanadamu, anasema angalia kovu la mkuki ulipochoma hapa ubavuni, angalia mikono yangu. Mpaka Tomaso anasema Mungu wangu, anasema Mungu Baba, Mungu wangu, anasema kwa kweli huyu anamwona jinsi Yesu alivyokuwa amechoma nini, lakini makovu yale mbinguni yataingiaje? Mwili wa kuharibika huwezi ukaingia katika mahali ambapo kuna na kutokuharibika. Ndio maana nilikuwa nazungumza, hii ilikuwa ni kuwasaidia wanafunzi. It was just a matter of kuwasaidia wanafunzi waweze kumwona Yesu anaondoka pale na aende mbinguni. Ndio maana hata wakati Yesu atakapokuwa amerudi, atakapotua katika, atakaposhuka katika mawingu, atakuwa katika ile hali ya kiroho ambapo ni watakaoweza kumuona ni miili lazima ibadilishwe, waende kumlaki mawinguni. Ukanyakuliwa na huu mwili ukaenda kule mbinguni, huu mwili una kando kando mengi.
Amen.
Kwa hiyo swali lako kwa jinsi ulivyouliza Jerry ni kwamba wataweza kauliza swali. Hakuna mahali andiko lini, lakini nikienda kwenye Wakorintho ile inakupa majibu kwamba huu wa kuharibika hauwezi ukaenda mahali ambapo kuna hali ya kutokuharibika. Huwezi ukaenda na huu mwili ukakufikisha mahali.
Amen.
Niishie kusema tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sana sana. Ile mstari wa 54 pale, sentensi ya mwisho kabisa, unaweza ukaipigilia vile vile pale, mauti imemezwa kwa kushinda.
Amen.
Kwa hivyo tunafahamu kwamba bado imemezwa. Asante sana katika hilo. Naomba nirudi kumuuliza swali dada Olivia kutoka pale Jersey. Tupo sawa?
Amen, amen. Asante sana, asante sana, tuko pamoja. Amen.
Amen. Asante sana. Naam, tuendelee. Tuna dakika chache hapa.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu. Nafikiri ni dada yangu Dr. Winnie huyu kutoka Boston. Karibu.
Amen, amen. Ya leo kipindi moto moto, tunataka tujue tunaelekea wapi. Swali langu linatoka katika Mathayo 27 mstari wa 51, 52 na 53.
Amen.
Nitasoma tu haraka. Inasema, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Na hao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Kwa hiyo hapa inaonyesha Bwana Yesu alipokuwa anasulubishwa, pazia la hekalu likapasuka, makaburi yakafunguka, miili ya watakatifu waliokuwa wamelala ikainuka. Sasa mstari wa 53 inasema waliingia kwenye miji wakawatokea wengi. Je, waliwatokea watu wakaendelea kuishi kawaida kama walivyokuwa, ama ilikuwa kuwaje? Waliwatokea watu alafu wakadisapia, ama ilikuwaje? Asante.
Asante sana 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 Dawini kwa swali zuri hilo. Alikuwa na rifaa kwenye Mathayo 27:51 mpaka 53, Mathayo 27:51 mpaka 53, na swali yake amegongea vizuri kabisa katika ule mstari wa 53 pale. Fungua Biblia yako, unabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6. Tuendelee kuchangia swali zuri kabisa hilo. Na kusikia mtumishi, lakini umebonyeza tena alama ya nyota nambari 6. Nitakupa nafasi kama ulikuwa unakusudia kuzungumza ubonyeze tena alama ya nyota nambari 6 mara moja tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu tena Reverend John.
Asante sana, nimefurahi kipindi cha leo kweli moto moto, nimecheka kweli mpaka nimecheka, nimekipenda, kinafurahisha sana. Hilo swali ni zuri kweli kweli. Asante sana kwa muuliza swali. Swali ni zuri kweli kweli, na ningependa kwamba tulijibu katika namna ambavyo Roho wa Bwana ataweza kutusaidia kuweza kulijibu. Mimi kwa ufahamu wangu mtanisamee kwanza, labda niseme kwamba nilipo sikuweza kuwasha taa kuweza kuwa na Biblia, kwa hiyo natumia Biblia sasa imekaa kichwani, mambo mengi ya kusoma, nitajaribu kuelezea kwa namna hiyo. Nataka nizungumzie hiyo sehemu aliyoizungumza. Kwanza kabisa mimi ningeanza kusema kama ifuatavyo, ili kuweza kujibu hilo swali ni muhimu kwanza tukafahamu kwamba hao watakatifu wanaowazungumza ni wakina nani na walikuwa kuwaje hilo jambo likaweza kwenda kutokea. Sasa katika kujifunza kwangu Biblia na kuweza kujifunza pia kutoka kwenye vitabu mbalimbali na kuweza kufuatilia hata wanatheolojia wanavyotoa maoni yao juu ya jambo hilo, ni kwamba hao watakatifu ndio wale ambao nilitangulia kusema mwanzo kwamba wakina Ibrahimu ambao walikuwa wamelala miaka hiyo mingi, kwa sababu kipindi chote hicho walikuwa wanakwenda wote, ulikuwa ukifa uwe katika Yesu ama hauko katika Yesu, wote walikuwa wanakwenda kule kuzimu. Anasema kwamba walipokuwa kule kuzimu, akainua macho akamwona Ibrahimu na Lazaro. Kuna rudia pale kwamba wote walikuwa wanaenda sehemu moja kuzimu, lakini kule kuzimu walikuwa wanatengwa. Ndio anasema kulikuwa kuna bonde kubwa kwamba wahuku wenye dhambi hawawezi kwenda kule ambako wale watakatifu waliweza kutengwa. Kwa hiyo ilikuwa hivyo tangu hapo mwanzo. Sasa Biblia inapotufundisha ni kwamba Kristo Yesu alipokuwa amekufa anakata roho pale, ni kwamba alifanya uhamisho sasa. Yaani alifanya uhamisho, ni kwamba kule kufa kwake alikwenda kule kuzimu, kwa aliweza kwenda kuwatoa wale watakatifu, akasema hawatakiwi tena wawe huku kuzimu, haiwezekani. Ndo akaanza kuwatoa wale watakatifu, ndo anasema makaburi yakafunguka, miili ikatoka. Kwa ile miili ilipokuwa inatoka sasa, ilikuwa inahamishwa kutoka kule ili wapelekwe sasa hapa mahali ambapo tunapaita paradise, ambako sasa paradise watakuwa wanasubiri sasa ukamilifu wa yote kabisa, ile hukumu ya mwisho, ili kwamba tuweze kuwa pamoja, ama wasubiri ile parapanda. Nazungumza kitu kama hicho, ile rapture, kwamba itakapopigwa ile parapanda tumekwenda, na maana wale watu sasa lazima tuungane nao kwenda kule. Sasa wale watu walivyotoka kwenda ile miji kama ulivyosema, wakaendea miji mitakatifu na wakatoka kuendea mji, anasema mji mtakatifu. Lazima tuulize huo mji mtakatifu ni upi? Kwa sababu kwenye hii dunia hatuna mji mtakatifu. Kwa maana walionekana tena wanakwenda kwenye mji mtakatifu ambao ni wa mbinguni tena, yaani maana kuna mahali Mungu amepaweka ambako ni paradise. Hasa naposema kwamba wakawatokea wengi, watu wengi, hawakuwatokea watu katika namna ya mwili, hawakuwatokea katika namna ya mwili kabisa. Ina maana watu ambao walikuwa wanakaa katika mwili kule Yerusalemu hawakuweza kuwaona kwamba huyu ni Ibrahimu ni nini, hawakuwa watu wa namna hiyo. Ina maana walikuwepo ni watu, mimi ninavyofahamu mimi sasa, wakawatokea wengi ambao pia walikuwepo katika ulimwengu wa nini, wa roho, sawa, ambao mimi naweza nikasema kwamba hao watu ambao wanakaa pale, lakini sio watu wa kawaida. Ndio maana walienda kwenye ule mji, lakini sio kwamba ni watu tu wa kawaida, kwamba mimi labda nimemwona mpendwa wangu ametokea. Hapana, hiyo haikutokea kwa namna hiyo, kwa jinsi ninavyofahamu mimi, hawakuwatokea watu wa kawaida katika namna hiyo. Sasa niishie hapo, nikaribishe tena wengine wanaweza wakaongezea hapo ili tuweze kuweka swali vizuri kama bado halijaeleweka vizuri, ila naomba niishie hapo. Mungu awabariki sana, amen.
Amen. Amen. Asante sana kwa jibu zuri hilo mchungaji John pale ulipo.
Labda kwa manufaa ya kila mtu ili tuweze kuwa pamoja, hii sehemu aliuliza dada Winnie ni very very critical. Ni sehemu mojawapo kati ya sehemu nyeti katika Biblia ambazo unavyosoma unakiona kilichoko mbele yako and then kinakuwa kama kimehadisiwa tofauti. Hii ni ile story ya pale Golgotha, baada tu ya Yesu kulia Eloi Eloi lama sabaktani. Sasa baada ya hapo tumeelezwa jinsi ambavyo alikufa na kilichotokea, na ukaendelea kusoma zaidi huko chini mpaka ukamaliza, utaona kwamba sasa wanazungumza wale ambao walikuwa mbele yake, wakina Maria Magdalena na wengine. Kwa hivyo hii ndio setup ya sehemu ile ambayo tumeizungumza. Kwa hivyo tuendelee. Kuna mtu naona attendance line yako ipo hot, nimekurudisha katika mute. Tayari kuzungumza, utabonyeza alama ya nyota namba 6. Tuendelee. Kama una Biblia yako, swali liko katika ule mstari wa 53, wakawatokea wengi. Fahamu wako uko vipi katika hilo? Bonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6, jina la kwanza na pale ulipo, changizo lako ama jibu lako ndani ya dakika 3. Tuendelee, tuna muda mfupi umebakia. Kama unazungumza, inawezekana unazungumza katika mute, sikusikii na husikiki. Angalia tena simu yako, bonyeza alama ya nyota namba 6, jitambulishe, nitakusikia, nitakukaribisha, ndipo utakapofahamu kwamba uko hewani rasmi. Karibu, karibu, tuendelee kabla sijarudi kwa muuliza swali. Amen. Inawezekana watu wanatafakari zaidi, ama inawezekana hakuna nondo za kujazia katika jibu lile. Basi na nitarudi kwa muuliza swali dada Winnie kutoka pale Boston, Mass. Tuko pamoja?
Asante sana kaka Jerry, na asante kwa mchungaji kutoka Tanzania kwa jinsi alivyolijibu. Mungu akubariki sana. Ni sawa, nimeelewa kwamba alikuwa anaongelea kwamba ni mambo ya kiroho zaidi, kwamba hawakutoka, yani sio kwamba walikuwa wanawatokea huku watu duniani, lakini ni kama vile sijaelewa sana. Manake ukiangalia hata kwenye Biblia ya Kiingereza inasema they came out of the tombs and they came out of the tombs after Jesus' resurrection. They went into the holy city and appeared to many people. Kwa hiyo holy city ambayo anarifaa hapa ndio mbinguni ama ni ipi? Yaani hapo bado hapajakaa sawa. Samahani sana.
Tuko sawa kabisa. Mchungaji alisema kwamba pale alipo umeme haupo, Biblia yake haipo karibu. Kwa hivyo nitampa nafasi ya kurudi hewani, lakini kabla ya hapo nitasoma 51 mpaka 53 kwa utaratibu kidogo, ili aweze kuwa katika recollection nzuri katika jibu lake. Inasomeka hivi mchungaji: na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu hata chini, na nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Mstari wa 52, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Mstari wa 53 na wa mwisho katika swali hili inasema, nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Kwa hivyo muuliza swali alikuwa amesoma hapo na kutatizwa, na kama sema hapo ana iko interest zaidi kufahamu, je, huu mji mtakatifu ni upi? Nakumbuka katika swali lako ulisema kwamba huku chini hakuna mji mtakatifu, chini kwa maana duniani. Nikukaribishe, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ya huu mji mtakatifu ndugu wapendwa wana Bible Study, kama tunavyofahamu wote kwamba hii ni Yerusalemu mpya.
Sio Yerusalemu yoyote, ni New Jerusalem. Huo ndo mji mtakatifu. Labda niishie tu hapo, nadhani tumeshapata sasa kuelewa vizuri, na kama atakuwa basi hajaweza kurizika vizuri, kwa sababu kama nilivyosema niko sehemu mbali, ningeomba basi anipe muda, kutakapokuwa kumekucha, mimi nitaingia kwenye vitabu vyangu mbalimbali, nitaitafuta hiyo, alafu nitaweza kumjibu vizuri zaidi. Lakini iko wazi kwamba mji mtakatifu ni Yerusalemu mpya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo tuko pamoja. Tuendelee. Ninakuona dada Victorina upo live, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ya, na mimi niko nataka nielewe hapa wenyewe wamesema kuwa mili ya watu itafufuka, wale waliyelala walifufuka, kwa sababu waliyelala watafufuka. Kama tulizikwa, mtu akifa ameshazikwa, najua mwili utaoza. Sasa ni kinini kile kenye atafufuka nacho? Ndio nataka nielewe hapo. Ukizikwa mwili utaoza. Amen.
Amen. Sana sana katika hilo. Nitaendelea kutoa nafasi kwa watu kujaribisha kujibu, lakini dada Victorina katika maswali katika majibu ya mwanzo yale yaliyotoka nafikiri toka kwa mchungaji Ruela, nafikiri jambo lako limejibiwa pale katika Wakorintho wa kwanza 15:54 actually. Wakorintho wa kwanza 15 alisoma mstari mpaka 54, alilizungumzia vizuri sana hilo. Lakini kwa sababu ni swali limekuja vile vile nimkaribishe tena, naomba nikuite mchungaji Ruela kama uko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, ujaribishe kupiga nondo kidogo hapo tena upya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen. Ngoja nipaki kidogo hapa, samahani, drive, lakini swali nilikuwa nimelisikia dakika mbili pamoja na okay, I can talk. Okay. Kuhusu swali la nani, kuhusu mji mtakatifu, kuna mji mtakatifu. Ngoja niende kwenye nafikiri Nehemia 11, nimeshapaki gari. Nehemia sura ya 11, tusome kuanzia mstari wa kwanza pale, tutaona habari ya mji mtakatifu pale. Okay, Nehemia 11 na mstari ule wa kwanza, tasoma wa kwanza mbili mpaka wa pili au wa tatu. Basi wakuu wa watu walikuwa wakikaa Yerusalemu, nao watu waliosalia wakapiga kura ili katika watu 10 kumleta mmoja akae ndani ya Yerusalemu, mji mtakatifu, mji mtakatifu wa wale kenda wakae mijini. Sasa mji wa Yerusalemu huu tunaojua wakati ule ulikuwa unaitwa mji mtakatifu. Hii Nehemia, kama umeiandika vizuri, Nehemia sura ya 11. Nao wakawabariki wote waliojitoa kwa hiari wakae Yerusalemu, Ulikuwa unaitwa mji mtakatifu. Sasa amezungumza literally, yani ile ya kawaida. Sijui ulisema sura ya ngapi? Nilikuwa nazungumza, nasikia ile ya amezungumza kwamba wakatoka makaburini. Ulisoma wapi pale? Maana nilikuwa naendesha gari lakini nimepata ni wapi pale, nataka nisome.
Alisoma Mathayo 27:51 mpaka 53. Mathayo 27:51 53.
Okay, na pazia la hekalu nimepaona. Na pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu hata chini. Hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea wakati ule, pazia lilipasuka live, sio kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea rohoni, hapana, ilikuwa live. Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu Sasa mji mtakatifu Yerusalemu, nimezungumza, nimeeleza habari ya Yerusalemu ile, ndio maana nikupeleka katika Nehemia upate kujua mji mtakatifu. Wakawatokea wengi, yule akida nao waliokuwa pamoja wakamlinda Yesu walipoliona. Sasa Yesu amekufa na mili, wanazungumza habari ya mili ya watakatifu waliolala nao wakisha, angalia, ilikuwa inakuja roho ya ufufuo eh? Ilikuwa inakuja roho ya ufufuo kwa sababu Yesu alikuwa amekufa pale, na ilikuwa inakuja roho ya ufufuo, ilikuwa inakuja katika lile taifa la Israeli. Yesu anatoka kaburini, na hapa Yesu anapokuja kutoka hapo, watu wanatoka, inazungumza kitu literal, yani ni kitu halisi. Yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Inazungumza ya watakatifu, kumbuka, haijazungumza mchanganyiko wa watu wengine, ya watakatifu waliolala, nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Sasa anazungumza kuwatokea Yesu. Kama mnakumbuka, Yesu alikuwa anaweza akawatokea wanafunzi hapa na pale, au tunaweza kuchukua mfano Eliya, Musa alivyoweza kutokea wakati Petro, Yakobo na Yohana wako na Yesu, aliweza kuwatokea pale. Lakini baada ya hapo hatuoni tena nani, hatuoni tena akina Eliya wanaendelea kuishi au akina Musa wanaendelea kuishi. Hapa makaburi yafunuka na anasema ikainuka miili mingi ya watakatifu. Hapo wamevaa miili ya kawaida, sababu ili watu waweze kuwaona. Na baada ya hapo anasema makaburini mwao baada ya kufufuka kwake wakauingia mji mtakatifu wakawatokea. Kwa hiyo waliapia kwa watu wengi, kama huyu akina Elisha aliweza kuwatokea hawa akina, au Yesu mwenyewe aliweza kuwatokea wanafunzi wake baada ya kufa. Hawa nao waliweza, kwa sababu kumbuka hawa walikuwa ni watu watakatifu. Ngoja niendelee chini kidogo. Basi akida hao nayo wakamlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi, mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, kusema hakika huyo alikuwa ni mwana wa Mungu. Walikuwa na okay, hiyo nisiendelee huko. Lakini hiki ni kitu ambacho kilitokea baada ya Yesu kufa. Roho ya ufufuo imeingia pale katika ile nchi, na tunaona tetemeko, makaburi yalifunuka na watu na miili ikainuka, miili mingi ya watakatifu, miili tena sio kidogo, mingi ya watakatifu wakawatokea. Biblia haizungumzi kama waliishi au hawakuishi baada ya hapo, lakini kinachozungumza waliwatokea. Sasa sehemu ya kwamba waliendelea kuishi au walifanyaje siwezi nikajua hapo, kwa sababu Biblia hapa imekaa kimya. Lakini hapa ni watu walitoka makaburini na akawatokea wengi, wakaingia mji mtakatifu ambao ni Yerusalemu, kama nilivyozungumza katika ile Nehemia sura ya 11, na wakawatokea wengi. Baada ya hapo walipokwenda, I don't know. Mimi kwa hisia zangu hawa hawakuendelea kuishi, waliwatokea tu.
Na labda
Endelea mtumishi.
yeah, na labda katika swali lililoletwa na dada Victorina pale, alikuwa anataka kupata explanation ya state ya mwili kama nyama, right? Nafikiri katika swali lake alizungumza kwamba je, itakuwa imeoza, haijaoza. Nilikuita kwa sababu nakumbuka ulikuwa umezungumza kuhusu ile Wakorintho 15:54. Kwa hivyo ningeomba ujaribishe kuirevisit hiyo Wakorintho wa kwanza 15:54.
Ndio.
Ufafanuzi kidogo kwamba yes, umesema kwamba mwili utabadilika, utachukua nafasi. Muuliza swali anauliza kuhusu state, nilivyomwelewa state ya mwili wenyewe utakapokuwa, kwa maana ya kuoza ama kutokuoza, kama nimemuelewa vizuri.
Na mstari naweza nisikumbuke, lakini ndio, nimekuelewa vizuri. Nakupa scenarios kama moja au mbili ambazo mstari naweza nisikumbuke, lakini ipo na naweza kupata. Na wakati Samuel alikuwa amekwisha kufariki, lakini ikatumika namna fulani ya kumwita Samuel atoke huko alikokuwa. Mtu anaweza akatafuta huo mstari mpaka akasema, kwa nini kunitoa huku? Samuel alikuwa ameshakufa na amekwisha kuzikwa, lakini katika hali sio kuwa ya kawaida akaitwa akatoka na akavalishwa mwili ambao macho ya kibinadamu inabidi yaone. Samuel alikuwa amekwisha kuoza, unaona. Lakini ule, alafu nizungumze mwili mwingine. Elisha alikuwa amekufa. Mtu mwingine ambaye alikuwa amekufa na mwili ambao hauko katika function ya kawaida, na kwa sababu ili mtu hao amekufa, mwili huu tulionao, hata mambo ya kuoza tu, Hauna function, unakuwa umefikia mahali ambapo kuna kitu anaitwa rigor mortis, yani inakuwa umekakamaa, nini, damu imesha ganda, kila kitu na nini. Mtu alikuwa anapelekwa kuzikwa maiti, alipojigusa tu katika mwili, katika mifupa, Biblia inazungumza kwenye mifupa ya Elisha, aliyokuwa kwenye mifupa iliyokuwa kwenye kaburi ya Elisha, yule mtu akapata uhai tena. Unajiuliza, damu inaanza kutembea, moyo unaanza kudunda, damu iliyokuwa imesha, kwa kawaida hakuna daktari anaweza kufanya mtu ambaye amekufa kufanya damu ianze kutembea tena na nini, anaweza moyo ambao umeshakufa hauwezi, muscles zimeshakufa. Sasa huo mwili mwili unakuwa ni mwili wa kibinadamu. Unaweza kama umekufa ukavalishwa mwili mwingine tu wa kibinadamu. Nirudi kwa Victorina, unaweza ukavalishwa mwili, mwili ni mwili, ukavalishwa mwili ili mwanadamu aweze wa kawaida aweze kukuona. Nimekupa habari ya Samuel, nimekupa habari ya huyo mtu ambaye alikuwa amekufa, alipogusa mifupa ya Elisha akaibuka tena, akaonekana tena, anaanza kutembea. Na hawa wenyewe ambao walikuwa wamekufa ni zamani, hawa walikuwa wamekufa zamani, katika wametoka makaburini, wamevalishwa miili. Ni lazima wavalishwe miili ya kibinadamu, ya kidunia, ili mwanadamu aweze kuwaona na kuwatambua. Vinginevyo inabidi utolewe katika mwili huu au utolewe katika hali ya kutokufa uweze kuingia katika ulimwengu wa roho. Kama ataingia katika miili ya kawaida. Ndio maana Yesu alipokuwa ameondoka duniani akarudi kwa wanafunzi wake, ilibidi avae huu mwili waweze kumuona, vinginevyo wasingeweza kumuona. Alijitokea kwa wingi akaongea nao na nini, baadaye anapaa mbinguni. Ndiyo naweza nikaelezea kwa kifupi namna hiyo. Huu mwili kuvalishwa mwili ni kitu cha kawaida. Roho yoyote inaweza kuvalishwa mwili anytime anywhere, ili iweze kuonekana kwa wanadamu kama kuna kusudi la wanadamu waione. Lakini mwili ukishakufa unaondoka, unavalishwa mwili. Mungu ni rahisi sana. Ulitoka kwa udongo utarudi kwa, atachukua udongo atakuvalisha udongo mwingine, utakuwa ni yule yule tu. Bwana Yesu asifiwe. Niishie tu hapo.
Amen. Amen. Asante sana kwa changizo, kwa jibu zuri kabisa hilo. Asante sana mchungaji Aruela katika jibu hilo. Nimejaribisha kukusikia kwa mbali hapo kwamba mchungaji Nasua anajaribisha kuingia, nikupe nafasi kwa mtu wa mwisho kwa siku ya leo. Karibu. Line yako iko katika mute, lakini hivi sasa iko sawa.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Asante sana. Ninaitwa Glory Shaw, natokea Arusha na nilipenda kujibu hili swali kama mchungaji Rwela alivyoeleza liko vizuri, lakini tukisoma kwenye Wakorinto huo wa 15 kuanzia mstari wa 35 mpaka 49 unaongea vizuri, lakini naomba nisome kwa 42 hadi 49. Inasema hivi: ndivyo ilivyo kuhusu ufufuo wa wafu. Kama vile mbegu ya mwili izikako ardhini ukiwa katika hali ya kuharibika, lakini kufufuliwa kwake ni katika hali ya kutokuharibika. Uzikwa katika hali ya duni, ufufuliwa katika hali tukufu. Uzikwa katika hali dhaifu, ufufuliwa katika hali ya nguvu. Unapozikwa ni mwili wa kawaida, unapofufuliwa ni mwili wa roho. Kama mwili wa kawaida, kutakuwa na mwili wa kiroho. Maana maandiko yasema, mtu wa kwanza Adamu alikuwa kiumbe mwenye uhai, lakini Adamu wa mwisho ni roho apewayo mtu uhai, lakini utangulia kwake si mwili wa roho, ile mwili wa kawaida, kisha ule mwili wa roho. Adamu wa kwanza aliumbwa kwa udongo kutoka ardhini, mtu wa pili alitoka mbinguni, yaani roho. Wote walio duniani wako katika mtu aliyeumbwa kwa udongo, walakini walio mbinguni wako katika ule uliotoka mbinguni. Ule mstari wa 48 kwamba sisi, alafu wa 49 anasema kama vile tulifananishwa na yule aliyetuumbwa kwa udongo, hivyo hivyo tutafananishwa na yule tuliotoka mbinguni. Maanake ni kwamba tutavaa ule mwili wa roho kama baba alivyosema, baba mchungaji. Ninaomba ule mstari wa 48 kwenye Wakorinto wa kwanza 15 kwamba tutavalishwa ule mwili wa rohoni. Kwa hiyo watu wote tutatoka kwenye mwili wa udongo, tutavaa ule mwili wa rohoni. Hicho ndicho nilikuwa nataka kusema kwa huyu Muuliza swali la mwisho kwamba jibu liko kwenye mstari wa 48. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Asante sana, asante sana The Glory Show kutoka pale Arusha, Tanzania kwa changizo zuri kabisa hilo. Mama mchungaji, nitakupa nafasi ya mwisho, karibu. Nasikia kwa mbali, si kwa nini? Bado husikiki. Kama baba mchungaji yupo karibu au tutumie simu yake.
Amen. Yupo nyumbani, yupo ofisini.
Okay. Naona line yake inamulika lakini hasikiki, sijui kwa nini. Ndio maana nimejabisha kumpa nafasi hapo. Tutatoa nafasi ya upendeleo kwa sekunde nyingine 30. Nione kama tutaweza kumpata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu sana mama.
Ni mchungaji nimejaribu leo kuingia nimeshindwa.
Sasa unasikika.
Kwa hiyo niko kwenye line ya mchungaji. Mimi
Amen.
wakati swali limeuliza ni wazo lile la Peter alivyosema, alivyomwambia Yesu tujenge kibanda chako wewe, alivyowaona Musa na Elia na Yesu akasema tujenge kibanda. Wakati hili swali linauliza lilo wazo likaja, na mchungaji Rwela amegusia kwa sehemu kuwa, na kama wengine walivyoongea kuwa ni mwili, ni ufunuo mtu unaopata katika roho, kwa sababu Peter alipokuwa anazungumza kwa habari ya kujenga kibanda cha watatu, Yesu na Elia na Musa, Peter wakati wa Elia na Musa Peter hakuwepo, kama sikosei ni Peter hakuwepo. Kwa hiyo ni ufunuo ule ambao ule mwili na Elia na Musa walipokuwepo pale na Yesu hawakuwa katika ule mwili uliokuwa umesha walizi, kama ni ule mwili wa nyama, walikuwa katika mwili mwingine ambao hata dada Glory amesema mwili tutavikwa mwili mwingine katika roho. Lakini mtu kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu anafunuliwa kuwa huyu ni Peter, huyu ni Musa, anafunuliwa huyu ni Elia. Na hivyo hivyo wale ambao walikuwa wamefufuka wametoka makaburini watakatifu, ni katika ulimwengu wa roho wanafunuliwa, ni ufunuo katika roho inavyoamini kuwa wanafunuliwa kuwa hawa ni watakatifu. Na yamkini mtu hata kama hakuwepo anaweza akafunuliwa huyu ni Elia au huyu ni Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunazungumzia yale ya mwili yalishaisha, alishazikwa ule mwili ulishaisha, lakini tunapewa miili mipya. Na mfano mzuri mimi niliokuwa nauona ni ule hata Peter alimjua Elia akamjua na Musa, lakini Peter hakuwepo kipindi cha Elia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana katika changizo zuri kabisa ya mama mchungaji Mama Esther Nasua akizungumza live kutoka pale Dallas, Texas. Na kwa sababu ya muda basi nitalazimika kuweka nukta, lakini kabla ya hapo nirudi kwa muuliza swali dada Victorina, swali lako la mwisho hilo. Tuko pamoja?
Ndiyo, asante, nashukuru.
Amen. Basi asante sana, niwashukuru wote kabisa kwa kuweza kuwepo pamoja kwa siku ya leo. Kipekee kabisa niwashukuru wale wote ambao waliweza ku-unmute simu zao na kuweza aidha kuuliza maswali ama kuchangia. Tulipata nafasi ya kumsikiza swali kutoka kwa dada Egi kutoka pale Nebraska. Tulipata nafasi ya kumsikia mara kadhaa mchungaji John Kapipi live kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania. Dada Navo kwa swali zako zuri kabisa. Baby Favor kwa changizo, dada Olivia kwa changizo pamoja na swali na majibu vile vile kutoka kwa mchungaji Rwela mara kadhaa pamoja na mchungaji Nasua. Dada Winnie kwa swali zuri kabisa kwa siku ya leo, na swala la mwisho kabisa tulipata kutoka kwa mtumishi wa Mungu dada Victorina. Tunawashukuru wote kabisa, na tunasema kwamba kwa sababu ya muda basi kwa siku ya leo tutaweka nukta. Kumbuka basi kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa tuna nafasi ya kipindi kama hiki cha maswali Majibu mpaka mwisho, na tunaenda ku encourage kwa sababu tuweze kusave muda vizuri. Andaeni basi maswali yenu mapema, kwa sababu kama ukumbuka kwa siku ya leo tulikwenda kama dakika 5 za mwanzo tunayumba yumba, then moto kawaka dakika za mwisho. So tunajaribisha kuanza kuwasha moto kuanzia dakika ya mwanzo kabisa. Kwa hivyo kuwa tayari na tukutane tena wiki mwisho wa mwezi Alhamisi katika kipindi kama hiki. Kipindi kingine cha Bible Study kitarudi kama kawaida Alhamisi ijayo, vya vipindi vya kawaida vya kufundishana na kuulizana maswali. Lakini kabla tujataja kwa siku ya leo, basi kama kutoka nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nimkaribishe mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha zako na kutuweza kutuelezea kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana mchungaji Nasua.
Amen. Basi na mimi kwa mara nyingine tena nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa kazi kubwa nzuri mlioifanya, na niseme tu kipindi hiki hata kwa sisi wachungaji kwa kweli kinakuwa ni kipindi muhimu, kwa sababu kinatupa nafasi ya kupata maswali ya papo kwa papo, lakini pia kuona jinsi ambavyo Mungu anawatumia watu mbalimbali kujibu maswali hayo. Hii ina maana kwamba kila mmoja kwenye ufalme wa Mungu anajua kwa sehemu. Hakuna anayejua kila kitu, tunajua kwa sehemu, na kipindi cha kwetu cha mwisho wa mwezi huwa ni uthibitisho sahihi kabisa ya kwamba hatujui kila kitu. Kila mmoja ana kitu cha kushare kwenye mwili wa Kristo. Kwa hiyo nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya dawati zima la Bible Study, kwa ajili ya programu hii na kwa ajili ya watu wote kabisa ambao wameweza kushiriki, na niende kumshukuru Mungu. Baba na Mungu wetu unayeishi katika jina la Yesu, hakika tumejifunza vizuri sana kutoka kwa kila mmoja. Wengine wameuliza maswali ambayo amekuwa baraka kwa watu wengine, wengine wamejitahidi kujibu, na kila mmoja amefanya kwa sehemu. Sasa ni wakati tunaiahirisha ibada yetu hii ya maswali na majibu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kiongozi Pastor Absalom Nasua kwa nasaha zako na kutuaisha kipindi kwa siku ya leo. Basi kwa mara nyingine tena nipende nafasi kuwashukuru wote kabisa kwa kuweza pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi kwa siku ya leo, na kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati zima la Umoja Bible Study, Dr. Prisca Mungai-Mshana, Brother Jimmy Msemo, Sister Hilda Byabato-Curry, naitwa Jerry Mkony katika maeneo ya Bwana. Tukutane katika vipindi vinginevyo vya makanisa Umoja. Kama kawaida, basi prayer line itakuwa hewani saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas kwa kupitia ile namba yetu tofauti. Tunawatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo.